Naam, Sheikh Salim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Abu Shuraim.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi na wewe ustadh?
Mambo kama haya ni wachache wanaweza kusimamisha mambo kama haya, tournaments na ligi za mpira kwa watoto, na nakuona wewe alhamdulillah umeweza kulifanya jambo kama hili. Haswa nataka uniambie ni sababu gani ambayo imekupelekea ukaweza kuwafungulia tournament vijana wetu kama hawa. Jambo kwamba tulipigia kelele kila siku kuwaambia watu wajitokeze wafanye mambo kama haya.
Naam ustadh, shukran sana, barakallahu fik.
Kidogo karibu na mdomo.
Ni madhumuni kuu ya kufanya hii tournament, kama unavyojua Old Town twasifika ustadh kwa sifa mbovu mbovu hivi dakika za mwisho hizi, lakini nikaona afadhali niwakusanye hawa vijana niwaweke mahali kwa moja inshallah, na huku tukiwa nature tukiwazungumza inshallah. Na la pili pia masala ya madrugs ya ustadh, wajua pia yameenea. Sasa vijana wajua wakiwa hawana shughuli ya kufanya, nikaonelea heri niwawekee at least wakitoka huko majumbani, wakitoka skuli, wakija hivi jioni kuna tournament hapa inawa keep busy. At least pia wanatoka kando na yale madawa ya kulevya. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na jambo pia la kufurahisha zaidi pia naweza kusema si ati ndo nasema ni hii peke yake tournament na nitaachia hapa, la hao hapa hapa, na hakika kuna watu ambao wanashirikiana nao kutafuta hawa maplayer at least waende nao, wasione sisi twacheza tu hapa hapa mitaani twabaki hapa hapa mtaani, la wachukulie wasonge mbele pia inshallah. Na katika pia tulivyoambiwa ni kama pia ni ibada kwa upande mwingine ustadh. Hapa ikifika time ya swala wanaingia msikitini saa 10 wanaswali, wanakutana hapa baadaye magharibi pia wanaenda pamoja, so hapa hapo wanafundishwa pia kwenye ile timing na nini. Alhamdulillah ustadh.
Wallahi nimefurahi sana kwa wewe kulifanya jambo kama hili, na pia napenda niwaambie watazamaji wapendwa ya kuwa lau kama mutajitokeza kwa wingi zaidi mtualike katika mambo kama haya, basi mjue ya kuwa sapota yetu kwenu nyinyi ni jambo ambalo kwamba halina wasiwasi. Yoyote ambaye atayafanya mambo kama haya, sisi tuko tayari kuungana na yeye na kusapoti juu ya jambo kama hilo. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana,